Hadi 27, 2025. Twende moja kwa moja kwenye kipengele cha kwanza. Niliwasema naomba mje na sehemu za kuandika. Naamini hamjaniangusha na Biblia zenu. Kipengele cha kwanza. Mungu hazungumzi nia yake mpaka kuna vitu fulani vimewekwa chini. Mungu hazungumzi nia yake mpaka kuna vitu fulani vimewekwa chini. Sasa nadhani ukiwa unaandika chap chap utanipata. Chini. Tunapaswa kuweka chini kando kila kitu, ndipo Mungu azungumze nia zake kwetu kikazi, kama alivyomwambia Musa, weka au vua viatu vyako. Haleluya watu wa Mungu. Nimeenda haraka. Mungu hazungumzi nia yake mpaka kuna vitu fulani vimewekwa chini. Yaani ili Mungu azungumze nia yake au jambo lake au maono yake au kitu chake, lazima kuna vitu vile vimewekwa chini. Tunapaswa kuweka chini kando kila kitu. Tunapaswa kuweka chini dash kando kila kitu, ndipo Mungu azungumze nia yake au zake kwetu kikazi, kama alivyomwambia Musa aweke dash vua viatu vyako. Kwa ili Mungu awe wazi, ili Mungu azungumze, ili Mungu aachilie nia yake, maanake nia yake ni mpango, lazima kuna vitu vinatakiwa vikae chini. Maana ya kutafsiri kuviweka chini maanake ni kuto kuvifanyia kazi ambavyo havina utukufu wa Mungu. Amen. Havina utukufu wa nani? Wa Mungu. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na kuendelea, mstari wa kwanza na kuendelea. Yako mengi alizungumza, lakini nataka tusome kitabu cha Mwanzo. Hiyo ya 3 andika, utaenda kusoma kwa wakati wako, kwa sababu mambo ni mengi na siku 3 lazima tuyamalize. Mwanzo 17, sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 17 1 mpaka 5. Biblia inasema Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kufanya kazi na mtu, cha kwanza nachokiamini, Abraham alikuwa na nia zake, anake mipango yake, si ndio? Maana yake Mungu alipozungumza naye, alipomtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ukawe nini? Maana yake aliua tabia zake za kwanza, si ndio jamani? Katika neno moja tu ilimlazimu Abraham aanze kujisahihisha na kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akaanza kusema baada ya hilo, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Mungu akaanza kumwambia sasa, utapokuwa mkamilifu, utapoacha nia zako, maana yake sasa yeye naye atafanya agano na yeye. Halo. Abrahamu akaangua kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe. Unaona sasa, kabla ya hapo Mungu hakufanya agano. Abraham alipoanguka kifudifudi, manake alishuka, si ndio? Aliacha yote, akasema sasa nafanya na wewe agano. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi agano langu nafanya na wewe nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Baba wa nini? Wala jina lako hutoitwa tena Abraham, lakini jina lako itakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo baada ya yeye kuacha vitu, kusema sasa nataka niende na Bwana. Unajua iko gharama ya kulipa mwanzoni ya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Iko gharama. Iko gharama. Iko gharama. Na hiyo gharama anayelipia ni wewe. Nimesemaje? Hakuna mtu atakulipia gharama. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu na asifiwe. Kwa ndugu viongozi wenzangu na wapaka mafuta, Mungu yuko tayari kutembea na kila mtu, lakini kila mtu awe tayari kuyaacha mambo fulani fulani hivi mpaka yawekwe chini. Kama ni kiburi kiwekwe chini, hasira chini, uzinzi chini, ndipo Mungu anaanza. Mimi nataka niamini kila mtu anayepoingia kwenye agano la ndoa, maana yake anakuwa amemchunguza mtu, si ndio? Mungu hawezi kufanya agano la utumishi kama hajachunguza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuja hapa kupata elimu itakayosaidia tutaporudi kwenye vituo tukae wakufunzi, kwa sababu baada ya semina hii wachungaji wataporudi kwenye vituo vyenu, mtaporudi kwenye vituo vyenu, wachungaji mtaenda kufanya semina ili watu waelewe, kwa wale viongozi lakini na waamini wote, kwa sababu naamini kila mmoja kama sio kiongozi kanisani ni kiongozi mahali fulani. Amen. Sio wote unaweza kuwa viongozi wa kanisa, si ndio? Unaweza kuwa ni kiongozi wa familia. Amen. Kwa usipoacha mambo yako yote ukaweka chini, maana yake hufai kuwa kiongozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mfano mimi basi baba yenu mchungaji, mimi wala sio mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Umenisikia? Evangelist. Ndio maana hata ukisoma mambo yangu yote, ukisoma hivi vingine vyote, mimi ni mwinjilisti. Amen. Lakini jina langu lingine ni Gervas tu. Au ukishindwa kusema Gervas sema mtumishi. Sema amen. Kwa hiyo nataka mwelewe kwamba kazi iliyoko mbele yetu kwa maelezo ya Mungu ni kubwa. Kwa maelekezo ya nani? Ni kubwa. Maana yake Mungu ameniambia nataka nikusanye watu Glory zaidi nilivyokuwa nafanya. Na mimi nikasema niko tayari kuzungumza na watoto wako. Kiongozi itambulike ndani ya kanisa, si bosi, ni mtumishi. Si ni mtumishi wa watu. Amen. Ni nani? Kwa kitu ambacho tunatakiwa tukione kwa mtumishi ni unyenyekevu, ni utii, kama alivyoonyesha baba yetu, akaanguka kifudifudi, akasema Mungu niko hapa. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninyi viongozi wenzangu, Unyenyekevu wa kushuka unapowatumikia watoto wa Mungu, iwe ni kipaumbele chako, iwe ni kipaumbele chako. Amen. Haya niliyoandika ni machache, lakini unayoandika ni mengi. Kwa andika kwa sababu yatakusaidia. Amen. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Amen. Pointi, naomba tuende kwenye pointi ya pili. Mazoea yote uliyoyazoea kuhusu kazi za Mungu weka chini, pamoja na viatu vyako vyote weka chini, ubaki wewe na yeye tu, usiwe na cha zaidi, bali mtazamo wako wote weka kwa Mungu. Narudia, mazoea yote uliyoyazoea kuhusu kazi za Mungu weka chini, pamoja na viatu vyako vyote weka chini, ubaki wewe na yeye, ubaki wewe na yeye tu, usiwe na cha ziada, bali mtazamo wako weka kwa Mungu. Mmeandika? Nirudie tena nimalizie. Mmemalizia? Ngoja nirudie. Mazoea yote uliyozoea kuhusu kazi za Mungu weka chini, pamoja na viatu vyako vyote weka chini, ubaki wewe na yeye tu, usiwe na cha ziada, bali mtazamo wako wote weka kwa Mungu. Hapa ndipo nataka nizungumze, watumishi wenzangu mnisikilize. Kuna hali ya kimazoea inawakumba wengi. Kwa mfano, hali ya kimazoea siku za kufunga. Sisi tunafunga Jumanne na Ijumaa, si ndio? Mtu anajua kila inapofika Jumanne nafunga, si ndio? Inapofika Ijumaa mimi nitafunga. Maombi yapo ratiba ya usiku, si ndio? Ikifika tu saa kwa yani yeye ameingia kwenye dini, yani kuna mazoea tu. Kwa hata akifunga hakuna kitu kipya kinatokea. Hata akiomba hakuna kitu kipya kinatokea. Mnasikia vizuri? Si mmenielewa vizuri? Hakuna kitu kipya kinatokea. Nyie mnaombea ombea watu, akija tamwombea kama jana. Mnasikia? Sikiliza. Anaweza kuja mtu yule yule uliyomwombea jana, lakini unapoanza kumwombea yako maelekezo mapya kutoka kwa Mungu. Mapya kutoka nani? Kwa ukiweka mazoea, sahau kutembea na Mungu, sahau kutumiwa na Mungu, sahau kumuona Mungu. Na mara nyingi mazoea hujenga tabia, si kweli? Yale mazoea huharibu kipawa chako. Ukiingia kwenye maombi, omba kama jana hukuomba. Ukifunga leo, ufunga kama jana hukufunga. Ukisoma Biblia leo, soma kama jana hukusoma Biblia. Na mazoea mara nyingi huleta ujuaji. Amen. Si unajua mtu akikuzoea sana, eti? Yaani kama anakujua jua sana, si ndio?
Kuelewelewa sana. Ndio maana umeona kuna kushindwa sana kwenye kazi za Mungu, kwa sababu watu wameweka mazoea. Haleluya, haleluya! Jamani, mazoea yanaweza kugeuka kama ni desturi. Kwa mfano,